Wafanyakazi wote nao wakalia.
Wafanyakazi walioenda na bosi.
Wafanyakazi wa bosi.
Wafanyakazi wa bosi au wafanyakazi wa hiyo taasisi au kampuni?
Wafanya taasisi, yani bosi kafiwa, ehe, bosi wakati analia nao akaanza kulia.
Ambapo bosi anapotokea.
Bosi akanyamaza, afuta machozi, nao wanafuta machozi. Sasa ile pale unakuwa unaigiza, ule ni utumwa, kwa sababu haitoki kwenye moyo wako. Yani wewe unamridhisha bosi, bosi akuone na wewe umeguswa na msiba, umelia, sio? Unanielewa? Sasa kwa sababu ni bosi, yani vitu
Ina future plans na wewe. Akiambia ukweli anaona mfanyakazi wangu kweli anajali. Lakini mawasiliano kuja kutuambia ulichosema mara kwanza, huo mfano. Mfano ni mzuri sana huo. Kama mguu wako kwa juu ya mguu wangu. Huo mfano mzuri.
Lakini wafanyakazi wengi wa Kitanzania wanaogopa kuambia ukweli mabosi wao.
Kwa sababu wanategemea kipato kile kile kimoja kwenye sehemu moja.
Ngoja niweke vizuri.
Unaelewa?
Sio anaogopa kuambia ukweli. Mimi nimekwambia kuna namna ambavyo ya kumwambia bosi.
Aya, approaching, yeah.
Umeshaelewa vizuri. Wewe ushasema ni bosi yule. Hivi unataka uzungumze na bosi kama tunavyozungumza mimi na wewe?
Hapana.
Hiyo sio discipline kwanza.
Yani nisikilize, yani kuwa
Sawa. Kwa hiyo mtu kwa kufanya hivyo kwanza sio nidhamu ya uoga, lakini pia inaashiria kwamba huyo mtu ana nidhamu. Yes, kuna namna ya kumwambia bosi.
Uoga bwana wewe.
Huwezi kumwambia tu bosi.
Wewe sema tu kwenda nenda kwa discipline, lakini sio kwamba usimwambie ukweli.
Yes.
Alafu ukweli siku zote unauma hata kama ukienda umepiga magoti.
Kweli. Umesikia bwana mzee? Usiuchengeshe ukweli. Weke hivi straight.
Utasaidia.
Utasaidia.
Sababu ukienda kona kona ataona sasa uliza, lakini
Au unajikosha fulani.
Super 4G ambayo ni kasi juu ya.